Huko ukiandika Love and Thought Podcast unaikuta podcast yetu na vipindi vyote vizuri utavisikiliza kupitia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Ni bure.
Ni bure kabisa, ni bando lako tu. Lakini wengi watajiuliza, kuna mtu jana kati tumepost posta ambayo imeandikwa Love and Thought Podcast nikiwa mjini Kariakoo, akaniuliza, mara nyingi nakuona sana unapost vitu vya kiinjili, lakini kwa nini muliita podcast Love and Thought Podcast? Tukiwa na rafiki yangu mpendwa, tulikaa chini tukatafakari, tukasema yapo mambo mengi sana kuhusiana na Yesu ambao vijana wengi hawajapata nafasi ya kuambiwa kuhusiana na upendo mkubwa ambao umejaa ndani ya kumtumikia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ambapo tukapata jina la Love and Thought Podcast. Sasa kuhusiana na swali letu la leo, podcast yetu sisi siku zote tunakuwa wawili, na nipende kumpongeza sana dada Belinda. Sisi ni wasikilizaji wazuri sana wa podcast yake.